Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, alisema kwamba atapanda ngamia mara baada ya kuwafunga Al Hilal ya Sudani. Hii ilikuwa ni mechi ya marudiano mara baada ya sare katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliomalizika kabla ya Yanga kushushwa kombe la shirikisho barani Afrika. Ally Kamwe alionekana na ngamia akasema mtindo utakuwa ni huu mara baada ya kuwafunga Al Hilal ya Sudani. Leo hii ngamia ametumika tena kwenye Simba Day. Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ameingia na ngamia kipindi anakwenda kutambulisha wachezaji. Ally Kamwe ambaye yeye alianzisha huu mtindo wa kupanda ngamia, yeye ameandika hivi: nyie aliiga mpaka pozi nasikia. Hii ilikuwa ni nukuu ya Ally Kamwe akiuliza kwamba Ahmed Ally, msemaji wa Simba, ameiga staili yake ya kupanda ngamia. Lakini Ally Kamwe hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: tujiandae na paredi wananchi. Hii ni mara baada ya mechi ya Simba na Power Dynamo ya Zambia kumalizika kwa Simba kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli yakifungwa na Onana pamoja na Fabrice Ngoma, mchezaji ambaye anavaa jezi namba 6 ndani ya kikosi cha Simba, ambaye pia anatajwa kwamba alitekwa airport na Simba na alikuja hapa nchini kwa ajili ya kuitumikia Yanga na atavaa jezi namba 6, jezi ambayo ilikuwa inapigiwa promo na Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini Yanga wakazidiwa dau na Simba, hatimaye Fabrice Ngoma akavaa jezi namba 6 ndani ya kikosi cha Simba na leo hii amefunga goli dhidi ya Power Dynamo, ushindi ambao unawapa Simba ushindi wa magoli 2-0, goli lingine likifungwa na Onana kipindi cha kwanza. Katika mechi hii ya kirafiki ya kimataifa ya Simba Day, Ally Kamwe, afisa habari ndani ya kikosi cha Yanga, anatafsirika kwamba hajaona kitu chochote na kuandaa mashabiki kwamba watashuhudia paredi nyingine ya Yanga kwenye msimu ambao utaanza wa 2023 2024. Msimu utafunguliwa na ngao ya jamii ambayo inatarajiwa kuchezwa tarehe 9 huko Mkwakwani Tanga, ambapo Yanga watakutana na Azam FC pamoja na Simba nao watakutana na Singida Fountain Gate.